Ndugu watazamaji wa Dr. Kondo Online TV, kwa mara nyingine tena tunakuja kwenu kuzungumzia mustakabali wa dunia yetu, na bado tunauangalia mgogoro wa Mashariki ya Kati ambao kuna vita pale inaendelea kati ya Marekani na Israeli kwa upande mmoja na nchi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Mgogoro huo kama tunavyoelezwa umechukua sura nyingi, na sasa hivi kuna swala kubwa ambalo limejitokeza, ni swala la huu mlango wa mfereji wa Strait of Hormuz. Hii ni sehemu ndogo sana, upana wake ni mdogo, na meli karibu nyingi zinapita hapo, na 20% sasa unaweza ni debatable, yani watu wanajaribu kukizana kweli ni 20% ama zaidi, maanake athari yake, impact yake inaonekana sio 20% zaidi. Na ndio tabia ya nchi zetu, nchi za magharibi kudanganya kila wakati. Uongo na kudanganya na ni vitu vya kawaida, kwamba kama ingekuwa 80% tunayo na 20, impact yake ya flow ya mafuta duniani singekuwa hivyo. Lakini sasa hayo ni sisi tunapaswa kuchunguza zaidi na kuja na majibu sahihi, tusiwe tu tunapewa tu mambo, lakini athari yake ni kubwa sana. Mara baada ya Marekani na Israeli kuivamia nchi ya Irani na nchi ya Irani kujibu, kujitetea, kupambana, na ukiangalia sio rahisi sana. Na mimi nitoe mfano mmoja. Kuna mdudu nani, mnyama mmoja mdogo sana anaitwa honey badger. Honey badger ama wengine sio nafikiri wanaita nyegere. Huyu analina asali. Kale kanyama kale kana nafikiri takriban kilo kama 20 hivi, lakini ana bahati, ana ngozi yake ile nyumbufu, lakini ngozi yake vitu vyenye ncha vigumu sana kuingia kwa nature ya Mwenyezi Mungu alivyomjalia. Huyu ni anajeuri, anajiamini, lakini unaweza kusema ni mkorofi kwa maana kwamba hakubali hata siku moja kuonewa. Huyu anapambana na simba ambaye sasa simba ana kilo zaidi ya karibu wengine anafika kilo 200 na kadhalika. Sasa tazama kakanyama kadogo kwa kilo 20, lakini anamsumbua simba, mangine simba anakimbia. Anashambuliana kweli kweli. Sio lakini ukiangalia hizi picha za wanyama utamuona huyu mnyama huyu ukorofi wake na umahiri wake. Ni fearless, wanamuita fearless animal. Haogopi. Sasa hili nasema ili tujue tu kwamba wakati fulani unapodai haki yako, unapotaka kujitetea, unatakiwa usiwe mwoga, kubali kupambana. Na ndivyo anaofanya Irani. Anapambana na nguvu kubwa sana, uvamizi ule mkubwa sana, destruction ni kubwa sana, lakini naye anajibu mapigo ambayo yana athari kubwa sana. Katika vita hivi vyote waliopigana, na siku zote baadaye anayeomba po ni yule mvamizi Marekani. Pigana siku 40, baadaye akaomba hapana, tukae tuzungumze. Wakakaa, haiwezekani, akaingia tena. Pigana siku 12, tukae sasa hivi wameanza tena. Sasa nini kinachoendelea pale? Maslahi binafsi. Swala halipo la nuclear. Hii nuclear ni danganya toto, ni maneno tu ya kuumbwa, ya kushabikiwa, ya kujaziwa porojo na kadhalika, kusudi ya tension ya watu wajue kama Iran ana tatizo la nuclear. Sasa ukiliona hilo, ukitaka kuona hilo, uone kwamba kwa miaka mingapi hoja hii imeletwa kabla hata huyu nani Trump. Viongozi wote wa Marekani waliopita wameisakama nchi ya Irani kwa kigezo kwamba inakusudia kuzalisha nuclear. Lakini mikataba mingi imekuja na makubaliano yamefanyika na uchunguzi na shirika Umoja wa Mataifa lile linalosimamia nguvu za nuclear linafanya uchunguzi wa mara kwa mara, bado hawaridhiki na bado wanakuja na hoja hiyo.
Watu ni die hard. Lile lengo lao lazima litimie. Watafanya kila hila kwa kutumia vyombo vya habari, kwa kutumia mashirika mbalimbali na kutumia fursa mbalimbali ili kuhalalisha uovu. Lakini pale maslahi kama nasema, kwanza kubwa ni hili la mafuta na gesi, kupokwa hizi nchi za magharibi hizi, kwa sababu walikuwa ndio wanadhibiti gesi na mafuta yale miaka nyuma hiyo, wakati wa Shah na kadhalika. Lakini sasa limekuja tena na Mwirani sasa ndio amekuja sasa na hii Strait of Hormuz. Huu mlango ni very strategic. Meli zote hizi ambazo zinatakiwa zinapita pale. Sasa unajua mtu akilala ukimwamsha basi anakuwa mjanja zaidi. Sasa Iran amekuja na ilikuwa zamani ni bure. Sasa anasema hapana, watu watatoa kodi kwa sababu mlango ule unapita ndani ya nchi yao wao, Iran na Oman. Sasa kama mifereji mingine Suez Kanali na watu wanalipa, kwa nini pale wasilipe? Kwa hiyo miaka yote sasa hapa ndo bwana mkubwa anasema haiwezekani, hapa tupite free tu. Sasa haya mambo yalikuwepo zamani, lakini hapana, hii ni mali ya nchi, sisi ndio wenye uwezo. Hapana, hapana. Tena mangine alisema, aliwaambia kwa kunong'ona, sasa kama mnataka hivi na mimi niwemo. Iran akasema utakuwepo wewe, wewe upo Marekani maili zaidi ya alfu ngapi sijui, unahusika nini na mlango? Unaona, uone tu kwamba hapa ndio pana ile vini macho tu. Ubeberu mara nyingi mengine hata aibu hawana. Unaona? Kwa hiyo pale pana dhuluma tu. Kwa hiyo unakazania mlango sasa wa ule Hormuz ndio imekuwa ndio issue. Sasa hivi wanapigana zaidi hiyo. Sasa hata kesi ya nyuklia haitajwi sana, inatajwa kama ya kupita. Sasa inapita pale, maana kama anasema nyuklia aliyopata Iran ni kuwa na mlango ule ambao unapita pale. Na ule haupiti ndani ya nchi yote isipokuwa Iran na mshirika wake Oman. Sasa vita vya kwanza wamepigana, wamepigana tena na hivi sasa wameanza tena. Lakini very sad, kitu ambacho kinahuzunisha ni uhalifu unaofanyika. Kama nchi kubwa ile ambayo ndio inatakiwe mfano inakwenda kuharibu miundo mbinu ambayo inakuja kuwasaidia watu, inasaidia jamii, inasaidia nchi. Madaraja yanahusiana vipi na vita? Vyanzo vya maji vinahusiana vipi na vita? Mahospitali inahusiana vipi na shule na university inahusiana vipi? Kwa kweli huu ni unyama mkubwa sana tunaushuhudia sasa hivi, sio tunahadithiwa. Na dunia imekaa kimya, hakuna nafurukuta. Watu kuna sauti zinasema sema, lakini zinakuwa hazina nguvu. Na zile nchi ambazo tulikuwa nafikiri kwamba zinapigania haki za binadamu hazipo. Kwa hiyo ndio hapa tunapoona kwamba haki kwao ni zile zinazowagusa wao, sio haki za binadamu. Hakuna hiki kitu. Sheria za kimataifa hazipo. Wangekuwa zipo, maanake yote yaliandikwa yanazungumza vitendo vinavyofanyika sasa hivi ama vita vinavyopigana sasa hivi na hizi Israeli pamoja na Marekani ni war crime, wala hahitaji akili kubwa. Kinachofanyika pale ni dhuluma tu. Sasa wale wa mashabiki wanaofanya ushabiki wajue kwamba anaponyolewa mwenzako na wewe tia maji, yale yanaweza kutukuta yakakuta nchi nyingine yote, kwa sababu sasa ile ni warranty, imekubalika ile, haina debate tena. Sasa lazima watu wasimame kukemea, ndio nusura yetu, kusudi huyu mtu asifikiri kwamba zamani kitu hawezi kafanya Marekani asingefanya, kwa sababu alikuwa na bipolar, nguvu nyingi, palikuwa na Mrusi pale, ndio alikuwa ndo anadhibiti. Sasa kuparaganyika kwa Urusi, na ndio maana wanataka Urusi isirudi tena katika nafasi ile, lakini umeshindwa tu. Ndio maana hata vita vya Ukraine na Russia kesi yake vinaingiliana na nchi tutaizungumza baadaye kwa mbele, vinaingiliana, vinashabiriana kabisa. Wala sio coincidence kwamba vina maslahi yanafanana, lakini katika approach mbalimbali mbili tofauti. Hii moja inapigana Ulaya na nyingine inapigana hapo Middle East. Kwa sababu la msingi ukiangalia sasa hivi Marekani anasema ni kuhakikisha China haipati mafuta. Na China mafuta yake 90% yanatoka Iran. Alikuwa anapata Venezuela. Venezuela ndio akamkamata na yule rais. Sasa mafuta yote ya Marekani. Sasa akachukua kesi ile ya Case study ya Venezuela akataka kuileta pale Iran. Iran ni nchi tofauti. Lazima watu waelewe, ina historia tofauti. Ile ilikuwa ni superpower katika nchi za superpower, wakati kuna Urumi, kuna ile Irani, Persian wale, na imetawala sehemu kubwa katika dunia. Iran ina miaka ile kama taifa lina miaka zaidi ya 6,000. Marekani ina miaka mingapi? Ina miaka 250 nafikiri. Na kushia. Sasa unafananishaje? Yaani ina ustaarabu wa Irani umekwenda umepitia katika miaka 6,000. Sasa unajua kuna vitu vingine inabidi watu tujishughulishe kidogo kwa kupata ukweli. Usitaki kupata ukweli wa wao. Kwa hiyo ndio maana unakuta kadume kale. Kadume pale. Na pale panafanyika kazi na maana unajua kuna vitu vingi hata kama unasema uongo mwingine mtu ana doubt. Kwa mfano sisi wanajeshi unapozungumza missile. Missile ni silaha kubwa sana. Sio hand grenade. Ama silaha nani AK-47, hapana. Ile uwezo wake wa ku destruction na kuo ni mkubwa sana. Na ndio maana inakwenda hata kwenye mabara. Bara moja mpaka bara nyingine, na kwenda mpaka kilomita 200, 2000 na ingine inazidi huko. Sasa unaambiwa eti imejeruhiwa watu wawili. Unajua uongo mwingine hata una akili. Sasa kwa mtu wa kawaida tu ambaye hajui, hana background ya jeshi, hajui, anakubali. Missile idondoke, ivunje gorofa zima, magorofa, alafu wamejeruhiwa watu wawili. Unajua haingii akili. Maana uongo mwingine wa kipumbavu tu. Lakini kwa sababu umezoea kudanganya na vyombo vyao vya habari vina ushabiki wa uongo, basi. Lakini hii ni missile ama hand grenade. Kwa sababu hata hand grenade kwa ukilichukua ukilitupa kwa watu namna hii, watu 30 watakufa. Sasa kwa kweli bwana lile anapigwa sana. Sasa wengine ni aibu, lakini ingine ukileta, kwa sababu vita inaweza kukuondoa. Reagan ukitaka nani Trump anaweza, kiongozi yote anaweza kuondoka kwa vita. Sasa wananchi wakiona watoto wao wanakufa bila sababu hata msingi, alafu pana madhara ya kiuchumi, hawezi kukubali. Kwa hiyo lazima ufiche fiche ukweli, udanganye danganye na kuwafumba watu. Lakini mwenye akili anajua kwa kweli maafa wanayopata wale mabwana makubwa. Na ndio maana mtu anakuwa na hasira sasa, anapiga kama vile mtu amekuwa ana hasira, anapiga vyungu ndani ya nyumba, anapiga, yani hajui chochote sasa. Hata sheria anaziacha. Piga watoto wa shule kule, piga wapi hapa, sio wanajeshi, wafuate wanajeshi. Na unajua wapo wapi. Sasa hayo tunazungumza ili angalau tuelimishane na vile vile tujue ukweli na tutafute ukweli. Tusio mashabiki tu, tusilishwe matango pori. Nchi za magharibi ama nchi hizi ambazo zinapigana vita ile wamepata athari kubwa sana. Na ndio maana wao wenyewe sasa ndio wanaomba po, wanataka tuzungumze. Mtu ambaye anashinda hawezi kukubali kuzungumza. Kwa hiyo niseme tu kwamba watazamaji wetu, hii TV Dr. Harun Kondo online, makusudi yetu kufumbua macho na makusudi yetu kuelezea ukweli kinaga ubaga. Hatutaweza kukubali kuficha ficha, hatuwezi kukubali kulishwa matango pori, kudanganywa. Hapana. Vita ile imeonyesha uzalendo, umoja na mshikamano wa wananchi wa Irani dhidi ya uvamizi. Vinginevyo ile hotuba ukisema ya kwanza iliyotaja aliyozungumza rais wa Marekani ya magambo ya majigambo kwamba tunakwenda kuondoa utawala dhalimu uliodumu miaka 47. It was regime change, kubadilisha. Waliishia wapi? Waliishia wapi? Sasa hawazungumzi regime change na wanatishia kuingiza majeshi ya ardhini. Marekani hana historia ya kushinda katika majeshi ya ardhini, hana. Usidanganye danganye hizi picha hizi Hollywood na nini, hapana, hana. Kenda Vietnam kashindwa, kenda Korea pale kapata matatizo, kenda Afghanistani hapa kapigana miaka 20 tena NATO yote ilikuwa hapa miaka 20, kaondoka kwa aibu. Sasa bado hutaki kujifunza, hutaki kuona ni ukweli. Kwa nini Marekani aliondoka Afghanistan? Kwa nini kaondoka pale kwa mkuku, kama mtu anakimbia nani mbwa mwizi? Sasa haya ni mambo ambayo lazima tujifunze. Sasa bado mtu unakuwa shabiki shabiki. Hapana, usikubali kuwa shabiki.
Ila sasa hapa tunaangalia dhuluma. Dhuluma katika nchi hizi ambazo zinataka kujinasua kiuchumi, zinataka kujenga jamii zake, na kama Iran asingekuwa na dhana ya kujitegemea, hili taifa limeshapotea, kama linaweza kupotea mataifa mengine ambayo yamepotea. Dhana ya kujitegemea, lakini mshikamano na umoja wa nchi. Na ukitaka kuona ukweli, na wale wa nchi wa magharibi wanachochea uongo, kifo cha kiongozi wao Ayatollah Khamenei juzi, mazishi yake, hakuna kiongozi duniani alizikwa vile, hakuna. Leta kesi ipo wapi? Amezikwa na watu takriban milioni 50. Wapi? Wapi? Alafu utasema kwa wananchi wao wanaichukia nchi yao, ama wale walikuwa mobilized. Unaweza kumobilize watu wote hapa? Maana hii watu milioni 50 ni nchi nyingine zina watu milioni 9, milioni 20. Sasa unaweza. Sasa hii ni, na ndio maana vyombo vya habari havikuweza kufanya. Sasa ndio unapoona kwamba they are biased. Hawataki kuzungumza, yani hawataki ukweli. Wanataka kudanganya danganya tu kwamba kule kuna matatizo wana create wao ili kufanya kuleta changamoto katika hizi nchi zisifanye maendeleo, zisitafute maendeleo wananchi wao, zisiendelee, na nia yao kubwa kuzidumaza na kuchukua rasilimali. Basi ndio ajenda kubwa. Sasa hii kama mtu hana macho, anaambia kama hujui basi angalia. Kuangalia kwake kesi hii ya msiba wa kiongozi wao, na wananchi walifurika, wanavulia na nini. Sasa utasema watu hao wapo against, kuna chokochoko wanaleta hawa, wanaleta watu, vikundi lazima viwepo, na hivi vinatengenezwa na nchi za magharibi, ndio kawaida yao kubwa sana ndio hiyo. Sasa ndio maana sisi nchi zingine hizi za dunia tatu tuna jambo la kujifunza. Tubaki kwenye nchi zetu, pamoja kwamba tunakula mioyo, lakini tuthamini utaifa wetu, tuthamini nchi yetu, tuthamini na tuwe na viongozi wetu. Sasa wao wanaleta faraka ili baadaye waje watutawale, na kutawala kubwa ni uchumi tu, kupora mali hizi, na wakipata vibaraka ndo kabisa mustarehe. Kwa hiyo vita vya Irani na Marekani pamoja na Israeli vinatupa fundisho kubwa sana. Vina ujasiri, vina uzalendo, vina utaifa na mshikamano. Lakini dhana ya kujitegemea, ndio maana silaha zote zile zipo ndani. Iran ingekuwa inategemea Urusi, China amekwisha. Kwa sababu kitu cha kupewa kitakwisha, na anakupa yule mtu anapotaka yeye. Na mara nyingine wakati unapohitaji wewe hana uwezo wa kukileta ama vimezuiwa. Lakini yule ndio hapa. Baba wa taifa amezungumza sana dhana ya kujitegemea, watu hawakumuelewa. Lakini kesi ya Iran inatufundisha kabisa nchi inatakiwa kwanza ithamini, ijithamini yenyewe, lakini ijitegemee. Hata kama kujitegemea sio kujitenga, hapana. Lakini kwanza wewe mwenye resource yako. Ndio maana yule kidume kile kinapigana nchi zote. Na sio anapigana na Marekani, ndio anapigana nchi zote za Gulf zile. Zote zinapigwa zile. Sasa angekuwa hana uwezo angeweza. Marekani nchi zote magharibi zina. Sasa kwamba anasaidiwa na Urusi, anasaidiwa na nini? Hajasaidiwa na bomu lote. Hakuna. Maana lazima tuseme kweli, hakuna. Hata mwenyewe mtu Reagan, nani Trump alipokwenda China alisema kama China angeweza kusaidia tungekuwa katika hali mbaya sana. Maneno anasema mwenyewe. Alafu unakaa una na propaganda zingine sasa ipo hapa. Na alafu kwa Marekani na nchi za magharibi, kama kungekuwa na chokochoko kuona wana data hizi na wangepata, kwa sababu wale wa satellite kila vyombo vyao vyote vina monitor, wangekuja na fact hizo kwamba na picha tungezipata. Irani amesimama mwenyewe, wananchi wamesimama nyuma ya uongozi, wanapigana, wanalinda maslahi na haki yao ya kuishi, haki yao kama binadamu ya kufanya maendeleo, haki yao ya kupambana na dhuluma na uonevu. Na uonevu ni mkubwa sana, na adui anaadhibiwa kweli kweli. Ila sasa ndio hivyo kwamba bwana mkubwa mwana hata akipigwa na manundu anatoka, lakini bado anasema hapana, bado naye. Kwa hiyo niseme kwamba katika upande mwingine kwamba vita vile bado vinatupa fundisho kubwa, maslahi ya nchi kwanza, alafu maslahi ya binadamu. Lakini dhana ya kujitegemea ndio imewapeleka pale, vinginevyo wangekuwa wameshapotea. Nashukuru sana, tutaendelea kuja kwenye vipindi vyetu mbalimbali, na sasa vile vile tutakuwa tunagusia na mgogoro wa Urusi na Ukraine.
na tukaona mahusiano yake kati ya migogoro hii miwili inashabihiana vipi. Yote ni dhana ama nia ya ubeberu kutawala dunia na kuendelea kuchukua rasilimali kama za nchi hizo zingine kama wanavyotaka. Nawashukuru sana, tuendelee kuiunga mkono chano ya Dr. Kondo Online TV ili kupata maarifa, elimu na mambo mbalimbali. Huo ni mwanzo, lakini bado tutaendelea zaidi, na sapoti yenu tunahitaji sana ili tuelimishane, tuhabarishane na tuweze kunufaika na hayo ambayo nafikiri Mwenyezi Mungu ameturuzuku, ametupa sisi. Asanteni sana, karibuni sana, tuendelee.